Yes, okay. Tunaendelea hapa na issue ya swala la mindset cycle to succeed in BF Suma or in network marketing. Hii ni cycle muhimu ambayo inasaidia kuweza kufanya biashara ya mtandao kwa namna ambayo ni sahihi. Kwa hiyo cycle hii ina vitu ambavyo ni sita. Hivi vitu ni muhimu sana. Ni cycle ambayo mimi nimekuwa nikiitumia na imenisaidia sana katika vitu vingi. Kwa hiyo hata wewe na imani ukiitumia lazima upate matokeo. Wekeza muda, kuwa serious. Yani amua kufanya serious, achana na wengine ambao ni wababaishaji. Jifunze, wekeza nguvu, fanya kwa bidii, muombe Mungu, kila kitu kinawezekana. Kama wengine wanapata matokeo, kwa nini wewe ushindwe? Ni hivi ulishawahi kujiuliza ni kwa nini yani wewe ndo unashindwa kupata matokeo? Sasa kwa wewe mtu mpya ambaye ndo unakwenda kuanza biashara, kwenye biashara utakutana na watu wengi sana ambao wengi hawajaifuata hii cycle. Mwingine ameingia anafanya biashara, anabahatisha, anafanya biashara anapata matokeo kwa kubahatisha. Kwa hiyo huyu mtu kwenye long run au kwenye safari ndefu hawezi kuwa na matokeo ambayo ni consistency. Ili uweze kuwa na matokeo ambayo ni consistency, lazima uwe na system. Lazima uwe na mfumo maalum ambao unaufuata. Sasa mfumo huo ni hii cycle. Right Mindset Cycle to Succeed in Network Marketing. Kwa hiyo ni hii cycle hii, kitu cha kwanza inazungumzia hapa ni your why, yani sababu yako. Kwanza cha kwanza, wewe ambaye ni mtu mpya, na kupongeza kwa kuweza kuanza biashara, kwa sababu haikuwa rahisi. Ni watu wengi ambao wameelekezwa kuhusu biashara, tunawaelezea watu wengi, tunawafundisha watu wengi, lakini wengi wako very negative. Sasa kitendo cha wewe kuweza kuwa positive, ukaweza kuelewa, ukaweza kushinda vile vishawishi, vikwazo vyote ukavishinda, ukaweza kutoa pesa yako ukaanza biashara, ile ni hatua ya kwanza, yani ni step yako ya kwanza ambayo umefanya sana kitu muhimu ambacho kitakusaidia kuweza kufika mbali. Sasa hakikisha ile pesa uliyoitoa, kuwa na uchungu hata kama ni ndogo. Huenda wewe unaiona ni ndogo, lakini kuna mtu mda huo hiyo pesa ungempa ingemsaidia, angefanya mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo na wewe kuwa na uchungu na hiyo pesa ili uweze kufanikiwa kwenye hii biashara. Sasa kitu ambacho kitakusaidia kupata matokeo makubwa ni wewe kufuata hii cycle. Cycle hii nimeshuhudia watu wengi wakiifuatisha, imewapa matokeo makubwa. Kwa hiyo hata wewe ukitaka kuwa mtata, ukitaka kuwa na matokeo makubwa, hakikisha unaifuatisha hii cycle. Sasa kitu cha kwanza ni your why. Umeshaanza biashara ndiyo, na kupongeza, hongera sana. Kwa nini umeanza biashara? Umeanza biashara kwa sababu kuna vitu walikuelezea ukavielewa, ukavipenda ama ulivutiwa. Umeona, haukulazimishwa. Sasa ile reason lazima, hata kama ulikuwa na reason ambayo ni ndogo, sasa jitahidi hiyo reason yako itengeneze iwe vizuri ili uanze kuipambania. Yaani weka lengo. Mimi nimeanza hii biashara kwa sababu nataka nijiingizie pesa labda za kutosha. Umeona? Nataka niwe naingiza kwa mwezi kuanzia milioni 3, milioni 4, milioni 5. Hilo lengo liweke liwe mahususi. Liweke, yani uwe serious, uanze kulipambania sasa step by step kwa kufuata hii cycle. Lengo lako unapenda sana kusafiri. Sasa hivyo hivyo weka plan, nataka kusafiri nchi fulani nchi fulani kupitia biashara ya mtandao. Liwake jua iwe mvua, lazima nisafiri. Sasa anza kufuata hii cycle. Yani baada ya kuweka hizo plan, ni muda sasa wa kuanza biashara. Umeshajiunga, sasa ni muda wa kuanza biashara. Fuata hii cycle, fuata ili duara, litakusaidia. Mimi nimeshuhudia, mimi linanipa matokeo kwa sababu kuna muda huwa nafanya self evaluation. Huwa naangalia ni wapi nakwama, narudi nyuma. Naangalia naona hapa ni knowledge sina, okay, narudi nyuma. Nikija nikiangalia naona kwenye action hapa sipo vizuri, kumbe hapa inabidi niwekeze nguvu nyingi kwenye vitendo. Yaani nifanye sana vitendo ambavyo vitanisaidia mimi kusajili, nifanye vitendo ambavyo vitanisaidia mimi kuuza, nifanye vitendo ambavyo vitanisaidia mimi kucoach, yani kusaidia team kugrow. Sasa ni kitu kikubwa sana ambacho kimewekwa katika hii cycle. Ukiweza kuifuata ukaifuatisha vizuri, yani na kuhakikishia ndugu yangu, lazima upate matokeo, kwa sababu vitu vyote vilivyopangiliwa kwenye huu mzunguko au hili duara ni vitu ambavyo ni sahihi vinavyohitajika kufanyika kwenye hii biashara.
Watu wengi wako busy, mwingine anafanya full time lakini vitu anavyovifanya sio sahihi. Yuko busy asubuhi mpaka jioni, ukimuuliza ulichokifanya hakuna income generating activities ambayo ameifanya. Sasa lazima uwe makini, sawa? Sasa zingatia your why. Sasa your why hapa tunamaanisha kwamba weka malengo. Malengo ambayo hayo malengo yako sasa lazima yawe specific, yani lengo lolote lazima liwe specific. Nataka kumiliki gari, gari la aina gani, liweke liwe wazi, la aina gani, picha yake tafuta, bandika, andika sehemu. Yani ndoto ni rahisi sana kuisahau. Andika, bandika sehemu nyumbani kwako au sehemu yoyote, uwe unaiona kila siku. Ni muhimu sana, yani hiki ni muhimu sana. Lakini kingine, inatakiwa hilo lengo lako liwe na time limit. Unataka kulitimiza lini hilo lengo lako? Umeona? Unataka kulifanikisha baada ya muda gani? Nashukuru Mungu kupitia biashara hii mwaka 2025 mimi ni mshindi wa safari. Unasema hivyo, unaandika, bandika ukutani nyumbani kwako. Kila siku unakuwa unalisoma. Unaweza ukaweka mpaka mwezi kufikia mwaka 2025, mwezi wa 5, mwezi wa ngapi, weka limit pale. Unakuwa unafuatisha. Umeona? Andika, weka, unakuwa unafuatisha. Hicho ni kitu kikubwa sana kwa sababu hata Biblia yenyewe imesema na maandiko matakatifu yamesema, ndoto yako iweke wazi, ibandike, watu waisome kama maji. Umeona? Kwa hiyo usiogope kuweka malengo yako hadharani. Wewe bandika, wewe unaona, hata kama ni wewe mwenyewe chumbani kwako, mtu akija sawa, mwambie, akikucheka chana naye, wewe ndo unajua unataka ufikie wapi. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza kwenye hii biashara. Kama hauna malengo, na kuhakikishia huwezi kufika popote, kwa sababu wakikukatisha tamaa utakata tamaa kiurahisi, wakikwambia hili utalizingatia, wakikwambia hili, yani kila utakachokuwa anakuambia wewe utaona ni sahihi. Kwa hiyo mwisho wa siku hautaweza kwenda mbele kwenye biashara. Sawa? Sasa tunaenda kitu cha pili. Kitu cha pili hapa tunazungumzia ni swala la knowledge. Yani knowledge ni maarifa. Una maarifa gani kuhusiana na biashara ambayo wewe unaifanya? Nimeshuhudia biashara nyingi zikifa. Mimi nimesoma business administration. Najua misingi ambayo biashara inatakiwa kuwa nayo ili iweze kugrow, lakini kupitia mfumo huu wa network marketing nimesoma vitu vingi ambavyo vinanisaidia kuongeza uelewa katika hii biashara. Hii ni biashara ambayo inahitaji uweze kuwa tayari kujifunza. Usipoweza kujifunza kwenye hii biashara huwezi kupata matokeo, na kuhakikishia kabisa. Utakuwa ni mtu ambaye unafanya kwa kubahatisha. Kama umejifunza vitu vichache alafu ukapata matokeo, niamini mimi kwenye long run hauta sustain. Kwa hiyo wekeza muda, jifunze kila siku, kila siku, kila siku, una improve, una improve, una improve. Unakuwa na self development, unasoma kila siku tipu mbalimbali, wa follow watu wanaofanya hii biashara, haijalishi ni wa Forever, New Life, Alliance, Stem Cell, Ugrit International, kampuni yoyote, wafuate wale ambao wanafanya vizuri, endelea kujifunza kwao, jifunze huku, chukua mbinu nyingi. Vitu vingi mimi sijajifunza kwa mtu mmoja, najifunza kwa watu wengi. Kwa hiyo na wewe ukitaka matokeo makubwa, hakikisha unajifunza sehemu mbalimbali, lakini hakikisha unafanya vitu vya msingi. Unapojifunza kwa watu wengi, lazima uwe selective. Kuna muda usipokuwa makini utamdharau kiongozi wako, kwa sababu huku utaenda utafundishwa hiki huku hiki huku hiki huku hiki. Baadaye utabaki umechanganyikiwa, hauna matokeo. Na kiongozi wako ulishaanza kumdharau, ikiwa alikusaidia, amekuleta kwenye biashara, anakusimamia, anakuongoza, lakini bado huoni mchango anaotoa juu yako. Sasa hichi ni kitu kikubwa sana. Fuata ushauri toka kwa aliyekutangulia, lakini hakikisha vile anavyokufundisha vifanyie kazi. Huenda yeye kuna namna alivifanyia kazi vikampa matokeo. Sasa na wewe zingatia, fanyia kazi kile ambacho unakuwa unafundishwa. Hilo ni jambo la muhimu sana. Lakini kitu kingine, ili uweze kupata matokeo makubwa kwenye hii biashara, kuna baadhi ya vitu ambavyo lazima uzingatie. Unajifunza vitu gani? Sio kila kitu lazima ujifunze, sawa? Lazima uangalie, je, hivi vitu vinaendana na biashara yangu? Vinaendana na personal development? Lakini pia sasa ni njia gani zitakufanya wewe uweze kupata haya maarifa au uweze kujifunza? Kitu cha kwanza ni kwenye videos. Umeona, ni kupitia video mbalimbali. Video zipo YouTube nyingi nyingi sana. Zimeelezewa na wataalamu, watu ambao ni professional kwenye hii biashara. Wameelezea vizuri kabisa kule kwenye Wengine wameelezea kwenye YouTube, umeona zipo nyingi. Wengine wameelezea kwenye Instagram, wengine wameelezea mitandao mbalimbali Facebook na kwingineko. Wameelezea vizuri videos kuhusu biashara ya mtandao. Ukihitaji kujua sales, kujua namna ya kujenga timu, kujua namna ya kualika, kila kitu kipo mtandaoni. Ni wewe kuongeza ujuzi, kuongeza ujuzi, kuongeza ujuzi, kufanyia kazi. Jifunze, fanyia kazi, jifunze, fanyia kazi. Lakini kitu cha pili ambacho kinakusaidia katika kupata haya maarifa ni kwenye training. Yaani training ndo msingi wa biashara, kwa sababu kuna muda utakatishwa tamaa na watu wengi huko nyumbani unakoshinda, lakini ukienda training unashuhudia kuna mtu anaanza leo biashara, kesho ameuza, ameingiza pesa nyingi. Huwezi kuwazingatia hao ambao hawajui biashara, hawafanyi. Ni lazima utakuwa serious, utakuwa committed. Umeona? Sasa hakikisha unakuwa unahudhuria training. Usipohudhuria training huwezi kupata matokeo kwenye biashara. Yaani training ni kitu kikubwa sana kwenye hii biashara. Training ndio imenifanya mimi kuweza kupata matokeo ambayo mimi ni madogo sana kwangu, japo wengine wanaona kuna namna fulani nimefika sehemu, lakini yani sijafika sehemu ambayo mimi hata kidogo naitarajia, kwa sababu malengo yangu ni makubwa sana, na ndio maana ukiniangalia niko committed kila siku, niko serious kila siku, naongelea hii biashara kila siku, nasoma hii biashara kila siku. Nyumbani kwangu mimi ni network marketing, network marketing, network marketing. Mimi ni mpiga picha, lakini nilishaacha kuhangaika na masuala ya picha. Nikipata mteja au nafanya ni part time, lakini huku nafanya full time. Mwanzo nilikuwa nafanya part time huku, lakini nimeona huku ni sehemu ambako ndoto zinakwenda kutimia endapo nikiwekeza nguvu. Kwa hiyo hata wewe lazima uwe na vision, unaenda wapi? Usifanye tu kazi. Angalia direction uliopo ni sahihi. Kama ni sahihi, wekeza nguvu za kutosha, achana na vikwazo, haijalishi itakuwa ni jua mvua, wewe fanya. Sasa hapa kwenye training, haijalishi utakuwa umekata tamaa, haijalishi utakuwa hujauza, haijalishi utakuwa hauna la, una stress, nenda training. Mimi huwa nafanya hivi. Kuna kipindi hapo nyuma sana sana, kipindi nipo star 2 star 3, nilikuwa nikiona nipo moodless, yani sina mood kabisa, nipo nyumbani, niko bored, naenda ofisini, naenda ofisi ya jirani hapo Mlimani City. Nikienda pale nakutana na watu wako na vibe, watu huyu kila mtu anakuja na taarifa yake, maana naona kuna mtu amfanyie hiki, amfanyie hiki, najikuta nimepata nguvu, narudi nyumbani tayari nimesahau hata yale ambayo nilikuwa nayawaza kuhusu biashara. Najikuta napata nguvu mpya, naanza kufanya, nafanya, nafanya, nafanya. Unakutana na negative, lakini unaona mbona kule kuna watu wanafanya wanafanikiwa, I say ngoja niachane naye. Unaachana na zile negativity, unarudi ofisini tena kesho unapata nguvu mpya. Yaani kila unapoenda ofisini nguvu huwa inarudi, kwa sababu kila siku ofisi zetu mauzo yanafanyika. Sasa kama wengine wanauza kila siku, kwa nini usiwe wewe? Lazima ujiulize. Unasema bidhaa haziuziki, nenda ofisini, kaa asubuhi mpaka jioni, hesabu ni watu wangapi wanauza. Angalia hao watu wamekuzidi nini, utagundua ni wewe hautaki kujifunza, hujawekeza muda, hauna maarifa, hauna vitu ambavyo ni sahihi, hautumii njia ambazo wengine wanatumia zinazowapa matokeo. Kwa hiyo ukitaka kulijua hili, fanya research, nenda ofisini, shinda ofisini. Kwa hiyo training ni sehemu ya kwenda kila siku. Mkipanga kwenda training, nenda. Yani isipite wiki hujaenda ofisini, nenda ofisi yoyote ambayo ipo jirani na wewe, nenda, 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 nenda. Umeshindwa hudhuria basi hizi meeting mbalimbali, fuatilia mtandaoni, hakikisha unapata training. Lakini kitu kingine, maarifa tunapata kupitia vitabu. Kwenye maarifa hapa naongelea sana, kwa sababu bila maarifa hutaenda sehemu yoyote, utapoteza muda. Sasa kabla hujapoteza muda, lazima tuangalie unakokwenda ni wapi. Umeona? Yaani hicho ni kitu kikubwa sana. Watu wengi hawajui ni namna gani wanaweza kupata matokeo kwenye hii biashara. Kwa hiyo lazima hii sehemu tuweze kuiongelea vizuri sana, ili kila mtu aweze kupata matokeo makubwa kwenye hii biashara. Kwa hiyo kwenye maarifa hakikisha upo vizuri. Vitabu, kuna issue inahusiana na swala la vitabu. Hakikisha unakuwa na vitabu ambavyo vyote vinataka uwe navyo kwenye hii biashara, kwa sababu mfano kama vitabu vinavyohusiana na afya ni muhimu, vitabu vinavyohusiana na hii biashara, humo ndio sehemu ambamo utapata maarifa. Ukiwa na maarifa, maarifa yanakusaidia kuongeza confidence, yanakusaidia kuongeza imani. Imagine haujui kama BF Suma labda kuna namna ya kushinda safari, unaambiwaga mtaani watu wanapeana.
Haya, umefika kwenye biashara, badala ujifunze na wewe unaendelea kuamini watu wanapeana. Sasa imagine unadhani hapo utakuwa na direction gani? Ni rahisi sana ku give up. Lakini chukulia situation hiyo hiyo, watu unajua mtaani wanasema huwa wanapeana safari. Unafika kwenye biashara, unafundishwa, unaona kumbe nikifika hapa daraja la saba, nikifanya hivi nikifanya hivi napata safari. Ukikutana na mtu kule negative, unamwangalia, wakati mwingine unamuonea hata huruma, kwa sababu wewe una complete information. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na taarifa zote kuhusiana na biashara. Sasa huwezi ukapata taarifa ukiwa tu unakaa unafanya tu lezi lezi, uko bize na vitu vingine, unataka matokeo kwenye hii biashara. Inatakiwa uwe serious. Lakini kitu kingine kwenye hivi vitabu vitakusaidia wewe kukufanya uweze kufanya biashara kwa namna ambayo ni sahihi, kwa sababu vitabu vinakuwa vimeandikwa na wataalamu, vimepangiliwa kitabu kuanzia namna kuandaa malengo, kila kitu, vitu vinavyofanya ufeli, ufanikiwe kwenye biashara, vyote vimeandikwa. Ni wewe kufuatisha, ni wewe. Sasa uzuri wa hii biashara ni kwamba haina jealous. Kwa hiyo wanachokuwa wanakiandika viongozi, wanachokuwa wanakisema viongozi wako ni kitu ambacho ni sahihi, kwa sababu hii ni win to win business. Hawezi kukudanganya. Hakuna kiongozi anataka wewe ufeli, ila wewe mawazo yako ndo yanaweza yakawa mabaya juu ya kiongozi wako. Umeona? Lazima uwe committed, uwe serious kujifunza, zingatia vile ambavyo umefundishwa, vipo kwenye kitabu, vifuate. Fanya kama biashara inavyotaka. Lakini kitu kingine, ili uweze kujifunza, kuna kitu kinaitwa Zoom meeting. Kuna Zoom au Google Meeting. Hapa ni sehemu ambapo tunapata maarifa. Haijalishi upo mbali, upo sehemu gani, upo wapi, upo wapi, tunakuwa connected, tunakuwa kitu kimoja. Tukiandaa Zoom meeting, unajifunza, unajikuta unapata maarifa pale, unakuwa vizuri kwenye biashara mpaka watu wanakuwa wanashangaa. Wewe mwenyewe unakuta vitu vingi ulikuwa hujui, uelewi. Hey, unakuta kwenye Zoom meeting pale, hey, huyu Elias ameongea hiki, huyu Emmanuel sijui Donsi nani nani, yoyote yule ameongea hiki. Kila mtu atakachokitoa kwenye ile Zoom meeting utapata idea tofauti ama mtazamo tofauti na vile ambavyo wewe ulikuwa unafikiria, kwa sababu tunaishi mazingira tofauti, kila mtu ana connection tofauti. Sasa ndio maana hii ni biashara ambayo lazima uwe na team. Bila team huwezi kuwa na idea, huwezi kuwa na vitu vingi ambavyo utaweza kuvifanya katika namna ambayo ni kubwa. Kwa hiyo lazima uweze kusocialize na watu wengine. Kwa hiyo bila maarifa huwezi kuwa na imani kwa kweli. Kama unaona imani yako ni ndogo, hemu anza kujifunza alafu uje kuniambia siku moja, aisee kiongozi, ulisema nijifunze ndipo nitapata imani. Sasa nimeanza kujifunza, nimepata imani, na mimi nakwambia aisee, uko vizuri. Umeona? Nakupa hata zawadi wakati mwingine nikiona kweli una matokeo makubwa. Umeona? Imani inakuja kwa kujifunza, ndo uzuri wake. Yaani hakuna ambaye amezaliwa na imani, kwa sababu hizi biashara hakuna ambaye alikuwa anajua kuhusu biashara. Imani inatengenezwa. Sasa kama hauna imani, itatengenezwa, hakuna shida. Kwa hiyo kwenye hii cycle yetu kitu cha tatu ni belief au imani. Sasa ndo nakwenda kuizungumzia imani hapo. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, umeona? Ehe, ni bayana ya vitu visivyoonekana. Kwa hiyo lazima uwe na imani kwanza ndipo utafanya. Usipokuwa na imani, hebu imagine unaamini leo hii mimi siwezi kufika Kimara, sina nauli. Umeona? Ni kweli hautaweza kufika kwa sababu umeshaamini sina nauli. Lakini kuna mwingine anasema leo lazima nifike Kimara by any means, sina nauli lakini nitakopa, nitafanya namna nayoweza, lazima nifike Kimara. Huyu lazima afike Kimara kwa sababu atatafuta alternative. Umeona? Sasa wewe ukiendelea kujiwekea limit, leo sitaweza kiongozi, unajua kwa sababu leo kiongozi, leo kiongozi, unadhani biashara ni ya kiongozi wako, endelea kufikiria hivyo. Na ndio maana biashara hii watu wako tofauti mtazamo. Wakati wewe unasubiri embe liive, kuna mwingine anatumia chumvi. Kwa hiyo kuwa makini sana kwenye swala la imani yako, ni kitu kikubwa sana kwenye hii biashara. Achana na excuses nyingi zisizokuwa na msingi. Hasa katika hii imani tunazungumzia hapa, imani kwenye nini sasa? Lazima ujue, sio tu kwamba imani tu. Kitu cha kwanza ni kuwa na imani kwenye product, company product. Lazima uwe na imani kwenye bidhaa za kampuni, na ndio maana unapojiunga kampuni inakupa zawadi ya kahawa kwamba bwana, katumie wewe mwenyewe hizi, uzionje uone ziko katika ladha gani, usije ukawa unadanganya watu. Umeona, katumie uone wewe mwenyewe zina matokeo hazina matokeo. Mtu anasema Aisee, nikinywa naona ni maumivu yote yanaisha kiongozi, napata usingizi, sijui mwili una relax, mwingine anasema napata nguvu. Sasa hiyo imani ndio inayotakiwa kwenye biashara, na ndio maana inatakiwa mtumiaji wa kwanza wa biashara. Tumia sabuni, tumia Kulol, tumia antida, tumia vibidhaa vingi vingi, tumia, tumia, tumia. Vitakusaidia kuongeza imani. Mtu atakwambia hizi dawa zao huwa hazina matokeo, kama wewe ulitumia ikakupa matokeo, hivi utamwamini mtu? Sasa imagine hujawahi tumia alafu mtu anakwambia hazina matokeo, lazima utaamini au utabaki huko 50 to 50. Sasa ni kitu kibaya sana kama unauza kitu we mwenyewe ukiamini. Sasa ili usiwe mbabaishaji kwenye biashara, hakikisha unakuwa mtumiaji wa kwanza wa bidhaa. Tumia bidhaa hizi ndogo ndogo. The more unazidi kupata hela, unazidi kutumia bidhaa kubwa, bidhaa kubwa hivyo. Ndugu yako ana changamoto, msaidie, chukua kwa bei ya mwanachama, muuzie kwa bei hata hiyo ya mwanachama, mwache atumie, angalia matokeo. Amepata matokeo, unasema da, kweli hizi bidhaa ni hatari. Inakupa imani, ni kitu kikubwa sana. Mimi huwa natumia sana hizo dawa, hizi bidhaa zetu zote, yani nyingi ambazo hizi ndogo ndogo hizi nyingi nimetumia. Umeona? Zote naziamini. Wewe kwa nini usiamini? Lazima uwe na imani. Lakini kitu kingine, amini katika wewe mwenyewe. Yaani jiamini wewe mwenyewe. Usipojiamini huwezi kuwa na msukumo wa kufanya jambo fulani, kwa sababu kila kitu utakuwa unaweka limit. Ah, mimi siwezi kufanya hii biashara kwa njia ya mtandao. Ah, mimi siwezi kufanya hii biashara kwa njia ya kufanya field. Sasa hivi ni vitu ambavyo kila mtu alikuwa ajui, amejifunza. Wewe unataka ujuaje wakati umeshaweka limit kwamba huwezi? Ukishajiwekea limit kichwani, huwezi kupata matokeo, kwa sababu kuna kitu kitakuwa kinakwambia, ah, wewe hapa huwezi bwana. Kila unapotaka ujaribu kinakwambia, ah, hapa wewe hapana. Kwa hiyo excuses zitakuwa ni nyingi kuliko ulivyokuwa unatarajia. Kwa hiyo hakikisha kwanza unakuwa na imani na wewe mwenyewe. Amini kwanza, mimi nitafanikiwa kupitia hii biashara. Umeona? Amini, mimi nimefanya maamuzi ambayo ni sahihi. Umeona? Mimi najiamini, haijalishi nitapitia magumu au kitu cha aina gani, nitafanya by any means. Hiyo ni imani ndio inayokuguide. Usione watu wanakuwa wana move. Unaona watu wako serious kila siku ofisini, mtu hana matokeo lakini kila siku yuko ofisini, baadaye unaanza kuona matokeo hayo hayo hayo. Ni swala la muda, matokeo kila mtu ana muda wake. Muombe Mungu, fanya kwa bidii, lazima upate matokeo. Hakuna mtu special wa kufanya hii biashara, na ndio maana wale wote ambao wako serious kwenye hii biashara matokeo tunayaona. Kuna wengine wako serious lakini hawafanyi vitu ambavyo ni sahihi, hawezi kupata matokeo. Sasa wewe fuata hii cycle alafu kuwa serious, siku moja utaniambia kiongozi ulisema. Sawa? Kitu kingine, kuwa na imani kwenye kampuni. Yaani baada ya kuwa na imani kwenye bidhaa, kuwa na imani juu yako, lakini kuwa na imani kwenye kampuni ambayo unafanya nayo kazi. Amini hakuna kampuni nyingine nzuri kama hii. Kwa sababu gani? Mfumo ni rafiki. Umeona? Ina mfumo ambao ni friendly na bidhaa ziko vizuri, price, PV, kila kitu, yani tumewazidi makampuni yote. Sasa kwa nini usiamini? Wengine tumeshafanya research, tunajua kabisa kampuni yetu ndo kampuni ambayo bidhaa zake zina PV nyingi. Kuna kampuni PV zake ni chache, alafu bei ni iko juu. Umeona? Lakini hii kampuni PV unakuta ni nyingi, alafu bei ni za kawaida, lakini huenda wewe mwingine unaona ni gharama. Nenda kachungulia huko nje kwenye kampuni nyingine utajua. Lakini pia angalia matokeo ya hizo bidhaa, angalia teknolojia. BF Suma ndo kampuni pekee inatumia teknolojia 5 katika kutengeneza bidhaa zake. Kwa hiyo usichukulie poa, kampuni nyingi zinatumia teknolojia 2 mpaka 3, lakini kampuni nyingine wamejiunga kama wasambazaji. Kampuni yetu inazalisha yenyewe. Kwa hiyo tuna kitu kikubwa ambacho lazima uwe serious, lazima uwe umeamua kweli kweli. Amini katika kampuni ambayo unafanya nayo kazi, itaweza kufikisha sehemu ambapo ni sahihi, itaweza kutimiza ndoto zako. Weka imani yako vizuri, sawa. Lakini pia amini katika mfumo wa network marketing, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukifanya na hatulipwi. Ni mara ngapi mwambia watu nenda kale chakula kwa yule mama fulani pale, chakula chake ndo kizuri. Huyo mtu anaenda kule, anaenda nakula pale, nakuta chakula kizuri. Naye kesho anamwambia mtu mwingine, mtu mwingine anamwambia mtu mwingine. Je, swali ni je, wewe wa kwanza kumwambia yule mtu ulilipwa chochote?
Haukulipwa, lakini ile umefanya ni network marketing. Umemuunganisha mtu mwingine naye ameunganisha mwingine mwingine mwingine. Tunafanya kwenye maisha, mimi nasukaga sehemu fulani, watu wanaenda, yule wa saluni ajue hata kama wewe ndio umesababisha wateja wapo. Yeye anaona biashara yangu mimi ina grow iko vizuri. Kumbe ni wewe huku uliwaambia watu wengine, na ukienda pale sometimes hana hata customer care nzuri kwa sababu hajui kama wewe ni chanzo cha kufanya biashara yake inakuwa. Sasa tunafanya biashara ya network marketing mara nyingi, lakini hii system ni system ambayo ina create ama inatengeneza mamilionea wengi duniani. Siku moja nitawaelekeza ni namna gani ambavyo utakuwa unaangalia ukubwa wa hii biashara au utawezaje kujua ukubwa wa hii biashara inayotumia mfumo wa network marketing. Uone ni mabilionea wangapi, ni watu wangapi ambao wanaingiza pesa nyingi. Nitakuja kuichambua vizuri hiyo, kuna siku maalum kabisa, ili ujue kabisa biashara unayoifanya sio ya kawaida. Usifananishe na ajira, usifananishe na vibiashara vidogo vidogo hivi. Inatakiwa ufanye katika namna ambayo ni serious. Sasa inatakiwa hivi, katika hii imani nimeizungumzia kwa namna hiyo, sawa? Hakikisha unaamini katika hizo sehemu zote. Amini katika wewe mwenyewe, amini katika bidhaa, amini katika kampuni, amini katika mfumo wa network marketing. Umeona? Lakini kitu cha nne inatakiwa uamini katika commitment. Yaani tunazungumzia kwamba ukiamini utaweza kuwa committed, ndio tafsiri rahisi. Sasa kama huna imani, unadhani utakuwa na consistency? Utafanya hiyo kazi kwa consistency? Kila siku utakuwa nakwambia fanya kwa mwendelezo. Hii biashara fanya kwa mwendelezo, utapata matokeo. Kumbe wewe hauna imani, huwezi kufanya kwa mwendelezo, utatudanganya. Anza kupambana kwanza kwenye knowledge. Huwezi ukaruka tu ukawa na imani. Imani haiji tu, jifunze kwanza ndo imani itakuja. Kwa hiyo rudi nyuma kwenye hii cycle, anza kujifunza, soma vitabu, angalie. Mimi nafanya network marketing. Network marketing ni nini? Ina faida gani? Je, inatengeneza matajiri? Hapa Tanzania ni kampuni gani zinafanya hii biashara? Je, watu wanafanikiwa? Watu wangapi? Kuna watu nawafahamu, kuna watu naweza hata nikaenda nikawauliza, nikaomba ushauri. Unapata picha kubwa, unasema aha, kumbe sasa ngoja nifanye sasa serious na mimi niwe kama hao au zaidi yao. Unafanya hivyo, unaenda kutafuta more information, unatafuta maarifa. Ukipata maarifa, imani inakuja sasa. Naona imani ikija sasa ndo unaanza kuwa committed. Kwa hiyo huwezi kuwa committed, tutakuwa tunasema tu huyu hayupo consistent, kumbe wewe changamoto ipo kwenye nini? Imani yako. Watu wengi hapa ndo penye shida, hawana imani. Sasa kama huna imani huwezi kuwa na commitment. Yaani excuses haziwezi kupungua, utakuwa na visababu haviishagi. Kila siku wewe ni mbabaishaji. Ah, kiongozi unajua leo kuna hiki. Ah, kiongozi, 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 kiongozi. Kiongozi zitakuwa haziishi mdomoni mwako, excuses kibao. Sasa utashindwa kupata matokeo yake. Sasa kitu kibaya ni kwamba usipokuwa na imani, ipo hivi, hautafanya biashara kwa commitment, hautakuwa na consistency. Kwa sababu hautakuwa na consistency, utajikuta ufanye vitu sahihi, lakini sasa matokeo yatakuwa yanachelewa. The more matokeo yanachelewa, imani yako inazidi kushuka zaidi. Hata kale ka imani ambako ulikuwa nako 10% kanabaki 5, kanaenda 2, mtu amequit, ameacha biashara. Chanzo maarifa, alikuwa hana maarifa, yakampelekea akawa hana imani. Alipokosa imani akashindwa kuwa consistent. Baada ya hapo akashindwa kupata matokeo. Naona, kwa hiyo lazima uweze kuwa na imani. Imani inatengenezwa. Jifunze, pata maarifa, utapata imani. Ukipata imani utakuwa na commitment. Kwa hiyo kitu cha nne ni commitment. Commitment inaletwa baada ya kuamini. Matokeo utakayoyapata inatokana na unaamini kiasi gani katika biashara na unajitoa kiasi gani. Matokeo ndo yapo hapo. Kwa hiyo commitment ni kitu cha nne kwenye hii cycle. Uwajibikaji tunamaanisha. Sasa kwenye uwajibikaji hapa kuna vitu ambavyo ni vya msingi. Kitu cha kwanza ni time. Unawajibika kufanya nini kwa wakati gani? Kwa sababu issue sio kufanya asubuhi mpaka jioni. Sio kwamba anayefanya part time hawezi kutoboa, ndio maana wapo wengine ni matop leader wameshafika hadi ngazi za juu, daraja la 12, walikuwa wanafanya kama part time, yani ameajiriwa sehemu anafanya BF Suma. Mfano ni kiongozi Imani Moses ameajiriwa sehemu, lakini Akaweza kumaliza mpango masoko na anaingiza pesa nyingi zaidi ya milioni 25 kila mwezi toka mwaka 2020. Sasa sijajua kama kuna biashara ambayo wewe unaweza ukaifanya ikuingizie zaidi ya milioni 25 kwa mwezi huko nje. Kwa hiyo ukiuona huu ukubwa na ukauelewa, ukaona watu ambao wanawekeza, watu ambako wametoka na wanakoenda, unaweza ukawa serious. Hichi kinaweza kukusaidia. Kwa hiyo pia jitahidi kutafuta taarifa za wale top leaders, wanaingiza pesa kiasi gani, fuatilia historia zao ujue, itakusaidia. Lakini kitu kingine hapa kwenye time sasa, lazima ujue leo bwana, mimi kuanzia saa 8 mpaka labda saa 9 ni muda wangu wa kupiga simu. Haijalishi muda huu atakuja mtu nimsaidie, si presentation, atakuja si mtu nimsaidie, si kuongea na mgonjwa, sitaki. Muda huu mimi ni kupiga simu, nimeblock ni kwa ajili ya kupiga simu, kwa ajili ya follow up. Kwa hiyo muda huu wewe ni busy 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 busy, hilo lisaa lote umemaliza. Huu ni mtu ambaye tunasema yuko serious, atapata matokeo kwenye biashara kwa sababu anajua kupangilia muda wake. Umeona? Kwa hiyo lazima upangilie muda, upangilie ratiba kila siku. Unawekeza muda kiasi gani kwenye biashara? Unataka matokeo makubwa, lazima uwekeze sana. The more unajitoa, the more unapata matokeo. Hii biashara haiwezi kudanganya. Yaani muda ndo rafiki kwenye hii biashara. Ukiwekeza muda vizuri, ukafanya vitu ambavyo ni sahihi kwa kufuata hii cycle, I say siku moja tutaongea lugha moja, kwa sababu commitment yako itakuwa sio ya kawaida. Lakini pia hakikisha lazima ujue kila siku utafanya nini kwa wiki nzima. Nafanya nini Jumatatu, Jumanne mpaka Jumapili nafanya nini? Umeona? Siku gani labda nitakuwa wapi, nitakuwa wapi? Ratiba zote unakuwa nazo, unafanya self evaluation, unaangalia kwa wiki nzima nimefanya nini? Unaona da, hapa kweli kama nafeli hapa. Ndio maana sipati matokeo. Unabadilika, unabadilika, unaenda unafanya, unakuta matokeo yanaanza. Kwa sababu utakapokuwa unafanya huku chini hakuna ambaye atakuwa anakuona. Utakapokuwa unahangaika, unateseka, watu wanakukatisha tamaa huko, hakuna ambaye atakuwa anakuona. Lakini wewe na ratiba yako ndio kitakuwa kitu kikubwa ambacho kitakuja baadaye kuonyesha ulikuwa unafanya nini. Kwa hiyo muda wako ambao unawekeza kwenye hii biashara uendane na expectation zako. Mimi na expect kushinda labda safari, kushinda gari, kushinda nini. Ehe, sawa. Unawekeza muda gani kwenye biashara? Kila muda uko busy na biashara zingine, unataka safari. Safari inatoka wapi? Safari haitoki mbinguni, ni commitment ya vitu vidogo vidogo kwa kufanya kwa consistency kila siku. Haya, tunakuja commitment nyingine ni katika sasa pesa. Umeshaanza biashara, ule ni mtaji ambao ulianza biashara. Maana kuanza biashara kujiunga kwa ile 120,000 au 150,000 au laki na ngapi, laki ngapi huko, maana yake ni kwamba umenunua mfumo, umenunua system. Yaani wewe umekuwa ni party, umenunua system ndani ya kampuni ya BF Suma. Ndio maana unaruhusiwa kufanya kazi ofisi yoyote, unaruhusiwa kumhudumia mtu, kuongea na mtu, kumuuzia bidhaa, kwa sababu umeshakuwa part ya system. Ndio tafsiri ya network marketing. Kuna watu wameanzisha system, wewe unaenda unanunua system yao. Ndio hiyo 120,000 inatumika hapo, na zile bidhaa unapewa kama kuonja au kuuza, utajua mwenyewe. Umeona? Sasa pale ile pesa yako imeishia pale. Sasa unatakiwa kuanza biashara. Ina maana hapo tunaashumu huyu mtu sasa bado hujaweka hela kwenye biashara, kwa sababu hela unaiwekaje? Inabidi pesa uanze kuwekeza kwenye muonekano. Sasa uzuri hii biashara haihitaji uweke pesa nyingi sana. Muonekano wako vipi? Unaendana na hii biashara inavyotaka au unavaa kishalobalo, unavaa yani haupo kibiashara au upo rafulafu? Angalia biashara inataka uwe na muonekano gani? Je, huu muonekano ningekuwa hata naenda ni ukweni, wangenipokea kweli? Ah, unaona kama ukweni wangenipokea, ah, hii sawa hii. Unavaa hivyo, umeona? Kwa hiyo ukikaa unaongea na mtu anakuelewa, mtu anavutiwa kwanza kusikiliza kwa sababu upo smart, kwa sababu 75% kwenye mazungumzo yako wewe muonekano ndio umebeba pale. Yaani 75% imebebwa na muonekano wako. Kwa hiyo ukitoka tu umedress, uko smart, mtu umeshamvuruga. Yaani kabla hujaongea sana tayari mtu kuna percentage nyingi kama 75 umeshamuwini. Maarifa na vitu vingine pale ni kwenda tu kumalizia, unaona? Kwa hiyo hapa kuna kwenda kuwekeza kwenye muonekano wako, lakini pia kuna kuwekeza sasa kwenye vifaa. Hakikisha una vitabu, una nini, vifaa vyote vinavyohitajika kwenye biashara. Lakini kitu kingine inatakiwa wewe Uwekeza sasa kama ni kwenye kulipia seminars, kulipia training, kulipia nini, chochote kinachohusu biashara wewe lipia. Ni sawa na mtu, yani kuna kitu tunaita reinvest. Yani mtu ameanza biashara, mfano amefungua duka la nguo, anauza nguo, ili aweze kupata matokeo makubwa, mfano ameleta design, anauza labda t-shirt, zile t-shirt hazijauzika, hawezi kuacha biashara kwa sababu t-shirt hazijauzika, analeta nguo za aina nyingine, unakuta wateja hao hapa wanaanza kuja. Kwa hiyo baadaye unakuta lile gap linakuwa tayari halionekani, anazidi kuleta fashion ambazo ziko more, ziko on trend, analeta, analeta, biashara inazidi kugrow. Huyo mtu lazima apate matokeo makubwa kwa sababu anazidi kureinvest. Akipata faida anaongeza mzigo. Wewe ukiuza ukipata faida, pesa unapeleka wapi? Unaitoa kwenye biashara, yani umeuza umepata faida labda 200,000, yote unaenda kutumia huko nje, alafu unasubiri tena uanze kutafuta wateja upya uje uuze. I say my friend, this is not right way to do this business. Hautapata matokeo kwenye hii biashara ukiwa unafanya hivyo. Hakikisha. Kuna mtu mmoja nilishawahi msikiliza wa kampuni ya ndugu zetu huko wa pembeni, yeye anaingiza pesa nyingi sana kwenye biashara, lakini 25% anawekeza kwenye biashara. Yaani kila anapofanya mauzo, kila bonus yake 25% anarudi kwenye biashara. Humo ataweka motivation kwenye timu, ataweka nini, kila kitu, kila kitu anatoa, anawekeza kwenye biashara. Jiulize wewe, upo tayari kuwekeza kiasi gani kwenye biashara ili biashara ikue haraka, upate matokeo, utimize ndoto. Hakuna mtu ambaye hataki kutimiza ndoto. Sasa utatimiza ndoto bure bure tu, lazima uwekeze, toa pesa, kuwa serious. Unaona, ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo kitu kingine, kama zilivyo biashara nyingine, kwamba ni lazima uwe unaongeza mtaji wako, uwe unakuwa mtaji unavyokuwa unaongezeka. Kwa hiyo hata wewe kwenye kuwekeza unakuwa unawekeza, inazidi kukua biashara yako, unazidi na wewe kuwekeza zaidi, unawekeza zaidi, biashara inakuwa, unaona matokeo, una enjoy. Imagine unakuwa unapata matokeo makubwa, unajisikiaje yani? Au ukiuza ukipata faida kubwa unajisikiaje? Sasa kama unataka uendelee kupata faida kubwa, kwa nini usijitangaze sana ili taarifa ziwafikie watu wengi, uuze sana? Kwa sababu kwenye kuuza hapana siri. Anayewekeza pesa nyingi lazima awe na matokeo makubwa. Kama ataweza kufanya follow up, ataweza kuongea na watu kwa namna ambayo ni sahihi, atafanya matangazo vizuri, atakuwa professional. Huyu lazima tu auze, hakuna namna, kwa sababu this is numbers game. The more unaongea na watu wengi, I say, amini usiamini, lazima upate matokeo. Kuna watu hawahitaji maelezo mengi, atakwambia tu unapatikana wapi, nahitaji hizo bidhaa, mnafanya delivery, ndio I say mtume boda niletee. Sasa hao huwezi kuwapata hivi hivi kwa sababu hao ni asilimia ngapi? Ni asilimia chache sana, ni 3% kwenye 100%. Unaona, huwezi kuwapata kiurahisi. Sasa the more una run matangazo, unanunua vipeperushi, unagawa, unafanyaje, mwingine anakuambia ise naomba niletee hapo hapo, umempa kipeperushi, nahitaji hii. Umeona, mimi hiyo ishanitokea kwa watu kama watatu mpaka sasa hivi. Umempa kipeperushi hapo, anasema aisee, naomba nikisome kwanza. Naona bidhaa zenu ziko vizuri. Sasa kizuri ni kwamba bidhaa zetu zina muonekano mzuri. Huwa kwanza zinaanza kumvutia mtu nje. Akienda akitumia ndo anakutana na balaa kwenye matokeo. Umeona? Kwa hiyo unakuta mtu amevutiwa pale pale, anasema aisee, hii naomba kesho uniletee, nahitaji hii. Nitakupata wapi? Namuelekeza, tunaonana, nafanya sales. Wewe unasema vipeperushi havifanyi kazi. Mimi wakati naanza biashara watu walikuwa wanasema oh, vipeperushi havina matokeo, watu wanatupa. Kumbe mtu amefocus na wanaotupa wakati kuna wanaosoma na wanachukua maamuzi. Sio kila mtu ni mteja wako, hilo lazima ujue. Kwa hiyo usiogope kukataliwa. Kama umekuja kwenye hii biashara hutaki kukataliwa, basi acha biashara. Kwa sababu ukiongea na watu 10 anaweza kukubalia mmoja. Kama sasa hizo rejection zitakuwa zinakuumiza, hii sio biashara sahihi kwako wewe. Rudi nyuma, ujipange, ujifunze, uweze kuwa tayari kukataliwa na watu, hapo utapata matokeo, niamini mimi. Cause the more unaongea na watu wengi, this is numbers game. Numbers don't lie. Hicho inabidi uweke kichwani. Hapa kwenye pesa nimeongea muda mrefu kwa sababu watu wengi nimewaona wakiuza wanakimbia, wakiuza wanakimbia. Mtu anapata faida 300,000, laki ngapi, laki ngapi, hawawekezi kwenye biashara. Umeona? Wengine tunawekeza, tunalani matangazo, tunakuwa tuna motivate team, tunawapa zawadi, tunafanyaje, tunafanyaje.
Zote tunawekeza kwenye biashara percentage fulani. Kuna muda inaweza ikawa kiongozi wako hana hela, lakini anaforce wewe akuchekeshe, akufurahishe, akuonyeshe ukubwa wa hii biashara na wewe uone picha fulani. Umeona? Sasa lazima uwe serious kama unataka matokeo ambayo ni serious. Huwezi kutaka matokeo serious alafu haupo serious. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo jifunze ku reinvest kwenye biashara. Kwa hiyo sasa kuna vitu ambavyo lazima uvizingatie. Iko hivi hapa sasa, labda nimalizie kwenye hii commitment. Unapoanza biashara utatumia muda mwingi sana, umeona? Lakini pesa utakao kuwa unaipata haitakuwa kubwa kama muda ambao utakuwa unautumia kwenye biashara. Hii ndio huwa inaanza hivyo biashara ya mtandao. Kwa hiyo sasa imagine ndio unaanza alafu unawekeza muda kidogo, ina maana matokeo yako yatakuwa yameganda, huenda hata usipate matokeo. Kwa hiyo mwanzo inatakiwa utumie muda mwingi, kwa sababu muda mwingi unatumia kwa nini? Hauna maarifa, uelewi kitu. Sasa unauza nini? Unajifunza, unawekeza muda, unawekeza muda, unawekeza muda, unakuta matokeo yanaanza kuja kidogo kidogo. Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba unapoanza biashara hii utatumia muda mwingi, matokeo yatakuwa kidogo, na hicho ni kipindi ambacho unatakiwa kuwekeza kwenye maarifa sana, kwa sababu maarifa ndio yatakayokupa imani. Hii cycle ina nguvu kubwa sana. Lakini kitu kingine ambacho ni cha pili, utapata pesa sawa. Kuna wakati itafika utakuwa unapata pesa ambayo inaendana na muda ambao unawekeza kwenye biashara. Ya unaona kabisa aisee, sasa hivi mbona kama naanza kupata hela sana. Unawekeza muda sana, unaona pesa inaongezeka. Kuna muda itafika hivyo. Sasa kuna muda ambao sasa ndo wa kulipuka. Huu ni muda ambao tunasema this is power of network marketing. Yaani utakuwa unawekeza muda kidogo unapata matokeo makubwa, kwa sababu utakuwa tayari una maarifa, unafanya vitu ambavyo ni sahihi, una timu ambayo inafanya vitu ambavyo ni sahihi, una timu ambayo inajielewa, iko serious, iko active, unapata result. Umeona? Unawekeza muda kidogo unapata matokeo makubwa sana. Umeona? Sasa mfano kama hauna network kubwa, huwezi kuwa huru kwenye muda. Sasa tunasema hii biashara itakupa uhuru wa muda, lazima uwe umejenga system. System ni kujenga watu, wasaidie watu, wajenge watu, sajili watu, wafundishe, wafanye kama wewe. Hata kama wewe ni mbabaishaji, badilika, mfundishe mtu afanye serious. Lakini kiongozi inabidi uwe mtu wa mfano, inabidi ufanye sana, komaa sasa. Fanya, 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 watu wako watakuwa motivated, watafanya. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana ambacho inabidi ukijue. Lakini pia hii ndo tunasema ile rule of leverage. Biashara hii ama power of network marketing ipo kwenye point hii ambapo utatumia muda kidogo lakini utaingiza pesa nyingi, ni kwa sababu ya leverage. Leverage zinatumia kampuni kama Vodacom, wanatumia Tigo, wanatumia mabenki kama CRDB, NMB na biashara nyingine kubwa zozote. Yaani wanachokifanya, wanamuuzia mtu mwingine biashara kwa wao kuepuka gharama. Mfano, mtu akiamua kuwa wakala wa Vodacom, sio Vodacom inayotoa mtaji, ni mtu mwingine ndo anatoa mtaji, anajiunga, anajisajili kwenye Vodacom kuwa wakala. Akijisajili anaenda anakuwa anafanya miamala. Katika ile miamala, kila muamala anaofanya Vodacom inapata pesa. Umeona? Katika kila muamala, lakini na yeye kuna percentage katika kila muamala anapata. Kumbuka Vodacom haijatoa hata shilingi 100 kwa huyo mtu kumsaidia mfanyakazi wa pale, kulinda usalama, wakati mwingine hata wanaibiwa. Umeona? Vodacom haijafanya hicho, haijatoa hata shilingi 100, lakini wametumia leverage. Wanatumia pesa ya mtu mwingine, muda wa mtu mwingine, maarifa ya mtu mwingine, kwa sababu huko hawatamfundisha namna ya kusimamia biashara, wao watamsajili tu. Yaani hawanaga hata training, yani wewe ni kukusajili tu kakomae. Sasa angalia sisi huku tunatumia ni mfumo huo wa network, lakini sisi huku kuna training kila siku tunakubembeleza, njoo ofisini, fanya hivi, fanya hivi. Wakati huko nje watu wanajisajili kwa mamilioni, wanakuwa mawakala wa benki CRDB, wanakuwa mawakala wa Tigo, si mtandao gani, wanaenda huko sometime mtaani hawana knowledge ya kutosha, wanatapeliwa. Lakini sisi huku unakomaa, unaelekezwa, ni sehemu ambayo unakuwa hujariski hela ambayo umeishika mkononi kwamba utatapeliwa. Yaani ni wewe tu kupata maarifa ufanye biashara. Sasa hii ndo power of leverage, kutumia uwezo wa watu wengine, muda wa watu wengine, unaona, pesa za watu wengine, alafu wewe unaingiza pesa. Ndio maana tunasema huu ni mfumo mkubwa duniani ambao unatengeneza matajiri wengi, sawa?
Nimeongea hapa kwa muda mrefu, lengo ni uweze kupata picha kubwa. Hatupo bahati mbaya kwenye hii biashara. Kama unaona umekuja huku kuchungulia chungulia, badilika. Tupo kwenye biashara ambayo ni kubwa, 21st century business. Umeona, this is 21st century business. Hicho kitu lazima ukizingatie. Biashara ya mtandao ndo inakwenda kutawala sasa hivi. Angalia viwanda vingi hamna wafanyakazi, ni mashine tu zinafanya kazi. Jiulize ni watu wangapi watapoteza kazi, kwa sababu makampuni na ofisi mbalimbali wanapunguza cost ili wapate faida nyingi kuendana na teknolojia. Kwa hiyo wanawekeza katika teknolojia. Sasa wewe na mimi tumeshawahi, tupo kwenye mfumo, ni ishu ya kuwasaidia watu tu. Tupo kwenye tasnia ambayo ni kubwa ya afya. Yaani huku haijalishi utakuwa unataka au hutaki, utahitaji tu afya. Umeona, tupo kwenye sehemu ambayo ni lazima. Sasa wewe unaona hii biashara kama vile sio kubwa, tena unaanza kuhangaika na biashara nyingine huko, yaani imani yako ni ndogo, unaamini kwenye hizi biashara ndogo ndogo ambazo zimezoeleka kila siku, ambazo tumeona watu wengi zikifa zikifeli, na wewe ndo unaenda huko unawekeza nguvu. Sawa, hakuna shida. Kama utaamua kufanya hivyo ni sawa, lakini ipe muda na hii biashara, kuna muda utapata matokeo makubwa. Lakini kitu cha tano kwenye hii cycle tunasema ni action, yani vitendo. Je, unafanya income generating activities? Kama hufanyi income generating activities, yani haufanyi vitendo ambavyo vitafanya upate matokeo kwenye biashara, utakuwa tu unapoteza muda, utakuwa mbabaishaji mmoja tu kwenye biashara. Unaweza kuwa mbabaishaji namba 1 au namba 2. Sasa wewe chagua kuwa mtaalamu. Mtaalamu ni mtu ambaye anafanya action ambazo zinakuwa ni income generating activities, kwa maana ya kwamba tunazungumzia sasa hapa vitu ambavyo inabidi uvizingatie kila siku. Lazima ujiassess. Ndio nafanya biashara mtandao. Je, hichi kitu vitu nilivyovifanya leo vinanisaidia mimi kuweza kuuza, au vinanisaidia mimi kuweza kusajili, au vinanisaidia mimi kuweza kucoach ama kuwafundisha watu wangu kugrow kwenye biashara? Yaani focus yako inabidi iwe sehemu tatu. Kila siku unaangalia watu wangu vipi, ehe, mimi nimefanyaje leo, nimeuza, sawa. Kila kitu unachokifanya lazima uangalie. Skills unazojifunza nini, unaangalia, usipoteze muda kwenye vitu ambavyo havina msingi. Unataka kusajili sana, unafanya vitu ambavyo vitakusaidia kuuza sana, haina maana, utapoteza muda, ni yale yale. Weka malengo ambayo yanaendana na kile unachokifanya kila siku. Kwa hiyo inabidi ufocus kwanza kwenye kusponsor, ambapo hapa ina maana kila siku angalie, unatafuta namba mpya, unafanya follow up, unafanya presentation ama kufundisha ama kufafanua tunaita, ama kuelimisha. Umeona? Unaelimisha. Lakini pia unaangalia hizo kazi unazozifanya wewe zitakufanya uweze kusponsor, sawa, ama kusajili. Lakini kitu kingine ni issue ya kuuza. Angalia ni namna gani unafanya biashara ili uweze kuuza. Vitu unavyofanya, je, ni skills kweli zitakazo kufanya wewe uweze kuuza sana, kwa sababu unataka upate matokeo. Imagine umejiunga kwenye biashara hauuzi, huwezi kupata matokeo makubwa, ina maana ni rahisi sana kuacha biashara. Lakini pia angalia unaongea na watu gani, hao watu watakusaidia wewe kupata maarifa ama kupata matokeo ambayo yale unayotaka katika labda mauzo kwenye biashara. Ni kitu kikubwa. Lakini pia coaching, hapa coaching unaangalia watu wangu hawajui kufanya presentation, na hisia nafanyaje na wasaidie, pigia simu waelekeze, fundisha. Sometime unafanya nao one on one, wanakuwepo pale wanashuhudia. Yani imagine mfano wanasema monkey see monkey do, yani nyani hawezi kuongea, lakini the more kitu chochote anachokifanya yule mtoto wake akiona naye anafanya kwa kuadapt. Hawaongeleshani, lakini anakuwa anafanya na anakopi. The same kwa kuku, sijui nani, kiumbe chochote ambacho akiongei, kinachokifanya mtoto wake atakifanya. Kwa hiyo na wewe kwenye hii biashara ukitaka watu wako wapate matokeo makubwa, vitu vingi fanya nao, usifanye tu wewe peke yako, fanya nao waweze kuona na wao waweze kufanya. I say niko nafanya follow up hapa, njoo tupige simu. Mtu ameboost tangazo, piga simu hizi tatu, hizi simu tatu za mwanzo napiga mimi, sikiliza hapa, naongea na mteja, kuongea na mteja ni hivi, nipe, naongea na watu watatu wanne, haya na wewe piga, ongea tuone, niangalie unakosea wapi na kurekebisha. Baadaye unajikuta unazidi kwenda. This is duplication. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana.
Angalia unafanya new distributor orientation, yani mtu mpya unampitishaje, unafanya nao, unafundisha timu, unaipa mbinu, unafanya ma presentation, mnafanya masemina, mnafanya training, mna grow kwa pamoja. Hapo tunasema huu ndio uzuri wa biashara kufanya kama team, kwa sababu biashara za huko nje hakuna team, kuna kuoneana jealous, lakini huko hakuna jealous. Mtu kila siku ana hamu aone wewe unapata matokeo makubwa, wakati kwenye biashara nyingine mtu anakuwa anakuonea wivu. Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa kwenye coaching. Kwa hiyo hizi action, angalia kila siku vitu unavyovifanya, je, vitakufanya uweze kupata matokeo kwenye biashara? Kwa sababu wanasema hivi, ukitaka kukata mti kama umepewa mfano masaa 6, ili uweze kuukata ule mti umepewa panga, sasa inabidi utumie masaa 5 au 4 kulinoa lile panga ili utumie muda mfupi kwenye kuukata ule mti. Ukisema muda wote ukae kuukata huo mti, hayo masaa 6 yanaweza asitoshe ile panga na likakatika, kwa sababu linaweza likawa ni butu. Sasa tunachozungumzia panga lako hapa ni mindset yako, ni akili yako, maarifa ulionayo. Jinoe, hakikisha una maarifa ya kutosha. Utajikuta unafanya kidogo unapata matokeo makubwa. Kwa hiyo ni kawaida sana kwenye hii biashara, ukiwa na ujuzi, ukiwa unafanya vitu sahihi, hata kama ni kwa muda kidogo, unapata matokeo makubwa. Ndio maana tuna mfano kiongozi Mani Moses anafanya part time, lakini ni top leader, anaingiza zaidi ya milioni 25 kwa mwezi. Umeona, hata wewe unaweza wekeza muda. Hicho ni kitu kikubwa sana kwenye biashara. Lakini sasa baada ya kufanya income generating activities, yani amini usiamini, lazima upate matokeo. Yani jitihada wanasema hazidanganyi. Umeona, anayefanya sana matokeo ni rafiki yake, ambaye hafanyi matokeo yanakuwa ni kama adui yake, hayawezi kuja kiurahisi. Hakikisha unafanya income generating activities. Fanya vitu ambavyo ni sahihi, usiende tu ofisini ukakaa unafanya nini? Umekaa ofisini, angalia nafanya nini? Ehe, hapa ehe, nipo na coach. Ah, sawa, kwa nipo natoa knowledge kwa watu wangu, lakini at the same time mimi nafanya income generating activities, mimi na coach. Lakini hawa watu kwenye hii cycle hapa wapo wanapata knowledge. Wakishapata knowledge hawa watu watapata imani. Wakipata imani watakuwa committed, watakuwa consistent. Watakuja nao sasa, wataanza kufanya vizuri, watafanya zile action zinazohitajika, watapata matokeo. Umeona? Kwa hiyo inakuwa inaenda hivyo. Kuna muda wewe unafanya coaching, lakini watu wako wanapata nini? Knowledge na skills zinazohitajika kwenye biashara. Hicho ni kitu muhimu. Sasa matokeo utayapata kwenye vitu gani? Matokeo utayapata, kwanza utajikuta unapata pesa kwa sababu vitu vyote utakuwa unavifanya katika namna ambayo ni sahihi, lakini pia utaweza kupata zile tuzo ambazo zimewekwa na kampuni. Kama ni bonus yako itakuwa ni kubwa, masuala ya safari kwako itakuwa sio shida. Kama sasa hivi labda tunavyoona mfano kiongozi Twesa Magoti, kiongozi Magoti na viongozi wengine, safari imekuwa ni kitu cha kawaida yani. Sasa yeye anachohangaikia tu ni kuongeza pesa. Kama sasa hivi tunavyozungumza tayari ameshashinda safari ya international. Mwezi wa 7 ametoka Thailand, Hong Kong na China, lakini imepita miezi miwili mitatu tayari ameshashinda tena safari. Umeona, anatangazwa mwezi huu atatangazwa. Unaona? Sasa hicho ni kitu kikubwa sana ambacho lazima uwe makini kukifuatilia. Lakini pia unaangalia, ehe, mimi labda nahitaji nyumba, nahitaji kitu fulani, kitu fulani. Result hizi unazipata ukifanya hii biashara kwa namna hii, ukitumia hii cycle, ukifanya kwa usahihi, lazima upate result. Umeona? Lakini pia we mwenyewe utapata afya kwa sababu utakuwa mtumiaji wa bidhaa, unapata pesa, unatumia bidhaa, unasaidia ndugu, jamaa, rafiki, wanapata matokeo makubwa. Kwa hiyo hii itakusaidia. Hii cycle ina hivi vitu sita, ni vitu vikubwa sana. Kwa hiyo kwa kufuata cycle hii utaweza kupata matokeo ya yani ambayo tunasema ni ya uhakika, utakuwa haubahatishi endapo ukifuata hii cycle. Lakini ikitokea ndugu yangu, leo hii umeanza kwenye knowledge, umerukia kwenye action, umerukia umeenda unataka upate result, umeanza kwenye knowledge, kesho kutwa upo kwenye result, yani hauwezi kuwa committed, hauwezi kuwa na consistency, matokeo yako yatakuwa ni ya muda mfupi, kwa sababu kuna watu wanaanza biashara kweli, huenda kutokana na ndugu zake au rafiki zake ambao ni wa karibu, akiwaambia kuhusu biashara wanamuelewa. Sasa wakishamuelewa hao kweli atawauzia, atapata PV, atapata faida. Ehe, what next?
Wale wameshanunua sasa, wamesha recover, wako vizuri, unamuuzia nani? Lazima urudi kwenye knowledge, ufuate ile cycle, kwa sababu hautopata matokeo. Lazima urudi pale kwenye cycle. Umeona? Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Kuna muda, kuna watu wanapata matokeo ni kwa sababu wameruka ile cycle, lakini kutokana tu na ndugu zao wa karibu, rafiki, ndio inafanya wanapata yale matokeo, lakini yale matokeo hayawezi kuwa ya muda mrefu, kwa sababu hao watu kuna muda hawatohitaji hizo bidhaa, washatumia. Sasa wanafanyaje? Unaanza kuhangaika sasa, hapa nafanyaje? I say, unaanza kuona biashara ngumu, kumbe ni kwa sababu haukufuata hii cycle ambayo ni ya muhimu. Kwa hiyo ukitaka matokeo makubwa, angalia hii cycle, mimi niko wapi sasa hivi? Yani kila siku unakuwa unaifuatisha kila kitu, naangalia unachofanya, upo wapi muda huo. Kwa hiyo this is right mindset to develop in network marketing. Hicho ni kitu muhimu muhimu sana. Kwa hiyo na kusisitiza na kushauri wewe kama ndugu yangu, hakikisha hii cycle, mtu yeyote ambaye ndo anaanza biashara mfundishe mapema sana. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi mtu ambaye ndo anaanza biashara mfundishe hii cycle. Andika vizuri, chambua vizuri, viandike vitu vya muhimu unavyojua, ongezea wewe, lakini mtu yeyote ambaye ndo anaanza biashara mfundishe, kwa sababu ukimfundisha itasaidia kuweza kupata matokeo makubwa na mtajikuta wewe unatengeneza biashara ambayo ipo stable. Manake ni rahisi sana wakati mwingine kusajili watu kuliko kuwafanya watu wabaki kwenye biashara. Sasa hawabaki kwenye biashara ni kwa sababu hauwapi vitu ambavyo ni sahihi, wewe mwenyewe hujapitishwa njia ambazo ni sahihi. Umeona? Kwa hiyo naona unajikuta unakuwa mbabaishaji, badala ya kutafuta njia umeamua na wewe uanze kuwa mbabaishaji. Sasa badilika, hakikisha unafuatilia vizuri, fuatilia, tumia hii cycle. Umeona? Ndio maana nimeamua nifundishe mapema. Hii mfundishe mtu wako yeyote ambaye ni mpya kwenye biashara ili aweze kuifuata. Akiona hapati matokeo, mnarudi kwenye ile cycle, mnaangalia ehe, hapa vipi, hapa vipi, unaona huyu mbabaishaji aisee, kumbe hajui hata bidhaa, hajui hata matumizi ya bidhaa, hajui hata kupanga dozi, alafu anataka matokeo, yani amekimbilia kwenye matokeo, hana maarifa. Unajua tu kabisa kumbe da, hapa changamoto, inabidi nirudi kumfundisha huyu mtu. Unarudi unamfundisha, anapata matokeo. Kwa hiyo fuatisha hiyo cycle kwa kila mtu wako ambaye ni mpya kwenye biashara, atapata matokeo makubwa sana. Kwa hiyo amini usiamini, kwenye biashara hii nimeshuhudia watu wengi wakipata matokeo wakiwa na muda mfupi sana. Nikawa nafuatilia, nikawa naangalia ni vitu gani wanafanya, mimi najifunza na learn na learn. Kwa hiyo hii ni cycle ambayo networkers wengi wamekuwa wakiitumia na imewasaidia kupata matokeo makubwa, hasa katika kufanya retention, yani kuwabakiza watu kwenye biashara na kuwafanya watu wapate matokeo makubwa. Leo nimejitahidi kuongea katika namna ambayo kiukweli mimi mwenyewe nadhani ni Roho Mtakatifu alikuwa amenishukia, sio kawaida. Kwa hiyo zingatia hicho kitu, lakini nikutakia utekelezaji mwema. Chambua vizuri, saidia watu wako, kila kitu kinawezekana. Amini tu, jitahidi, pambana kwenye imani yako, kila kitu kinawezekana. Kama wengine wameweza, hata wewe unaweza, kwa sababu tupo katika dunia moja. Mwenyezi Mungu ni mmoja mweke. Yaani wewe mtangulize Mungu alafu fanya kwa bidii. Mungu atabariki kazi ya mikono yako na sio mikono mitupu. Kwa hiyo the more unafanya, unapata result, unaenda unatoa sadaka, unamuomba Mungu, unapata matokeo makubwa. Toa fungu la 10, hivyo iombee timu yako, ombea watu wako, ombea biashara yako, ita grow. There is no limit if you believe in what you are doing.